Mzee Jorge Messi ambaye ndiyo wakala wa mtoto wake Lionel Messi La Pulga, mwanzo bwana tuliambiwa kwamba alikwea pipa mpaka Uingereza katika jiji la Manchester kuzungumzia mkataba wa Messi pamoja na klabu hiyo, lakini baadaye stori zilikuja kufifia kabisa na hatukusikia tena baada ya Messi pia kushindwa na vipengele vya klabu ya Barcelona na kubaki kwenye klabu hiyo kwa msimu mmoja, huku mkataba wake ukiwa umesalia msimu mmoja pia kumalizika, na ataondoka kama mchezaji huru kwenye klabu hiyo kama Barcelona ikishindwa kumuongeza kandarasi mpya kuitumikia miamba hiyo ya nchini Hispania. Sasa ripoti kutoka kwa mzee Jorge Messi, baba yake Lionel Messi La Pulga, bwana amekanusha taarifa za kwamba Messi sasa hivi yupo katika mazungumzo na klabu ya Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa, na ndio inatajwa sana kwamba Messi ndio klabu ambayo atakwenda kujiunga. Sasa baada ya hizi story kusambaa sana, baba wake Messi, mzee Jorge Messi, amekanusha taarifa hizi na zinasemekana kwamba ni za uongo. Baba Messi amekataa kabisa kwamba ni uongo, hakuna mazungumzo yote ambayo yanaendelea, kwa sababu kama ingekuwa kuna mazungumzo yanaendelea, Messi angekuwa amekwisha fahamu na baba yake pia angekuwa anafahamu swala hili kwa ukubwa zaidi, kwa sababu baba yake pia ni wakala wa mtoto wake Messi. Sasa kwa nini stori hizi zinasambaa ikiwa yeye mzee ambaye ni wakala hafahamu? Kwa hiyo baba Messi amekanusha hizi taarifa kwamba PSG ipo kwenye mazungumzo ya kumnasa mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Argentina na klabu ya Barcelona kwa sasa hivi. Lakini pia stories zinaendelea kusambaa bwana kwamba Pep Guardiola huu mkataba wake huenda ukawa kuna asilimia kubwa sana kwa Messi kusainiwa Manchester City. Lakini baba yake Messi, jambo la PSG limekanushwa, licha ya kuwa PSG pia ni moja kati ya klabu ambayo inatajwa kwamba inataka kuwania saini ya huyu Messi. PSG, Manchester City, Messi ataamua lipi kwenye hili? Mimi naitwa Idmula, comment yako ni muhimu mwana michezo. Asante sana kwa Tecno pamoja na DSTV. Ciao.